Mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kama kawaida tunaelekea katika wiki la mtanange mzito kabisa katika soka la Afrika Mashariki na Kati, yani tunazungumzia CAF Champions League, yani kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na katika kombe hili tunazungumzia mechi kati ya klabu ya TP Santi Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Lubumbashi na Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam Tanzania. Leo hii kama watu wa Vumbua TV watangazaji wako tunakuletea sana kuhusu ushauri, nini Simba ifanye ili iweze kuqualify. Yani hapa tunaongelea benchi ya ushauri kwa benchi la ufundi la Simba. Naam, katika kueleza kwetu tunaelezea kutokana na kwamba ni wataalamu wa mpira na tunauelewa mpira ni nini, na kwa sababu klabu ya Simba ni klabu ya nyumbani kwetu, tunaweka itikadi pembeni, tuko pamoja na Simba. Naam, kwa kuanzia tu kwamba benchi la ufundi la klabu ya Simba linatakiwa lijitume katika hasa kuwapa morali wachezaji. Yaani hiyo ni namba moja, kwa sababu bila kuwapa morali wachezaji hakuna lolote litakalofanyika. Naam, na kingine inatakiwa sana iwaambie wachezaji wake wajiamini. Yaani Simba wanatakiwa wachezaji wajiamini. Kweli Simba imejiamini mpaka imefikia hapa, lakini tunaamini kwamba sisi kama wanavumbua TV tunaamini kwamba safari iliyotoka Simba mpaka ilipofika ni safari ndogo kuliko iliyopo na inakoelekea. Kitu kingine ni kwamba benchi la ufundi kama benchi la ufundi likubali kwenda na wakati. Yani hatusemi kwamba liendi kwa wakati. Kocha Patrick Aussems na benchi yake la ufundi na makocha wake wengine na watu wengine wote wanaoongoza Simba wanatakiwa wawe wanaweza kubadilika. Yani maana yake kubadilika ni kusoma mchezo kwa kila hatua inayoendelea. Usiweze kuruhusu kwamba makosa madogo madogo. Mpira unajua ni mchezo wa makosa, kwamba kosa moja goli moja. Na Simba inakotakiwa kwenda sasa hivi ni kwamba inatakiwa itengeneze mfumo wa kujilinda zaidi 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 na zaidi, ili siweze kuguswa goli lake, kama ambavyo klabu ya TP Santi Mazembe iliweza kufanya kulazimisha suluhu ya bila kufungana katika uwanja wa Taifa wa Dar es Salaam. Benchi la ufundi la Simba likiongozwa na Patrick Aussems linatakiwa liwe makini na kwenda kwa tahadhari katika mfumo wa kujilinda. Na hii ni kwamba sisi kama wanavumbua TV tunashauri kwa kipindi hiki siku mbili tatu zilizobaki ni kwamba Patrick Aussems na benchi lote la ufundi wajitahidi kuangalia katika klabu kubwa Ulaya kama Chelsea, Inter Milan hizo wanafundisha, au in short tuseme wachukue mbinu za kocha bora duniani, the special one, kocha Jose Mourinho ambaye alikuwa na mfumo mzuri wa kujilinda kiasi kwamba hata anapokutana na timu kali kuliko zote, mfano kama Barcelona au timu zingine za kipindi hicho kama Bayern Munich ilivyokuwa on fire, alikuwa na uwezo wa kuzuia asifungwe goli la aina yoyote. Ni bora aonekane hajacheza mchezo mzuri, lakini amezuia asifungwe, lakini wakati huo huo akitengeneza mbinu kwa mastriker wake, yani tunazungumzia maforward wake ambao waliweza kulazimisha magoli. Mfano nakumbuka kuna kipindi kocha Jose Mourinho yuko Inter Milan hizo hapo akina Samuel Eto'o na wachezaji wengine kama Mkenya yule waliweza kujitahidi katika fainali na kuchukua ubingwa baada ya kulinda goli sana, pia na kusababisha counter attack. Yani hapo tunazungumzia Patrick Aussems atatakiwa atumie mchezo wa counter attack ambao ni mchezo wa kisasa kiasi kwamba wachezaji walinde, yani inatakiwa karibia kila mchezaji awe na tahadhari katika kulilinda goli la Simba, yani manake lisishambuliwe sana. Na mpira katika kujilinda, mbinu ya kujilinda nayo ni mbaya kama hauna watu wanaojitambua, kwa sababu kuchezewa michezo ya hatari na kushambuliwa sana golini kwako pia inaweza kusababisha magoli. Sasa tunachotakiwa kufanya hapa kama sisi wana Simba na washauri katika benchi la ufundi ni kwamba inatakiwa kucheza michezo ya tahadhari na hasa kuzingatia sana offside tricks, kwa sababu wenzetu TP Mazembe ni klabu ambayo kidogo imecheza michuano ya kimataifa kwa muda mrefu na wanaelewa tricks nyingi katika kupenetrate katika magoli, yani katika milango ya timu pinzani. This is why unakuta TP Mazembe kuna mechi hapa katikati imeifunga timu kutoka Afrika ya Kaskazini magoli 8-0, kwa kiasi kwamba klabu ya Simba Dar es Salaam isipokuwa makini inaweza kujikuta imekula kijiji cha magoli hata matano au ngapi, lakini kwa sababu Simba ni klabu ambayo inatakiwa ibadilike muda wote, inatakiwa icheze mchezo kwa tahadhari. Naam, katika hilo ni kwamba wachezaji wa Simba kwanza wanatakiwa wajiamini katikati na wacheze katika mfumo ambao unajilinda na kushambulia sana. Katika hilo hilo pia benchi la ufundi la klabu ya Simba Linatakiwa liangalie mbinu wanazotumia, yani saizi maana yake ni kukaa muda huu kuangalia DVD za kocha maarufu duniani, kocha wa Manchester City Pep Guardiola. Huyu ni Muhispaniola, mbinu zake nyingi ni za kushambulia kwa sana na anajitahidi kuchezesha viungo wengi katikati. Kwa nini viungo wanasaidia katikati? Viungo wengi katikati wanasaidia kuruhusu kwamba mpira usivuke kutoka katikati kuelekea katika lango lao, hivyo kufanya maadui wapate nafasi. Sasa katika mchezo wa kujilinda ni kwamba unatakiwa uchezeshe viungo wengi, striker wachache. Yani hapa nazungumzia ma striker, watu striker kama Meddie Kagere, John Bocco, nani waweze kufanya mashambulizi ya kushtukiza na kutengeneza wachezaji ambao wana, yani kujitahidi kwa siku hizi zilizobaki kuwafanya wachezaji wa Simba waongeze spidi kali kiasi kwamba wakifanya counter attack moja wawe na uwezo wa kukimbia kurudi kulinda goli lao. Naam, wakifanya hivyo naamini Simba inaweza ikafanikiwa na itafika hatua ya robo nusu fainali, pia ikiwezekana kuchukua ubingwa. Ni kila kitu kinawezekana, lakini mpira wanasema ni mbinu na mpira ni mchezo wa makosa, na tunaamini shilingi mpaka saizi ilipofikia ni kwamba ni 50-50, haieleweki ni Simba au TP Mazembe, kwa sababu kila mtu hana goli lolote. Kwa hiyo Simba, kingine ni kwamba ushauri mwingine kwa Simba ni kwamba wajiamini, kwa sababu hawana cha kupoteza na wanatakiwa wasicheze kwa pressure, kwa sababu wanacheza uwanja wa ugenini. Watu ambao wana pressure saizi ni TP Mazembe, kwa sababu wao ndo wanatakiwa yani watapigana kufa na kupona ili wasababishe matokeo mazuri kwao, kwa kiasi kwamba wanaweza wakatengeneza rafu nyingi na vitu vingi. Kinachotakiwa ni kwamba wanasema mcheza kwao utungu. Simba wanachotakiwa ni kutulia na kuamini kabisa kwamba wao ni klabu kubwa kuliko zote barani Afrika, kwani kufika hatua ya robo fainali ni miongoni mwa klabu 8 bora kuliko zote katika bara la Afrika. Sasa kinachotakiwa ni kwamba cha kwanza, Aishi Manula ajitahidi kuzuia mipira ya mbali ambayo mara nyingi sana imekuwa ni tatizo kwake, mipira ambayo inaweza kupigwa. Kuna watu wanaweza kupiga mpira, watu kama Tresor Mputu, Kalaba, TP Mazembe wana uwezo wa kufyatua makombora ambayo yametoka mbali na washamsoma golikipa wa Simba, hivyo wanatakiwa wafanye mazoezi ya kuzuia hiyo mikiki. Pia kupanga mabeki wake, kwa mabeki kama kina Pascal Wawa, kina Zana Kolibrai, kina na wengine wengi wana uwezo wa kupitika mno, wana uwezo wa kupitika mno, yani wanapitika pasipo sababu. Wanatakiwa Aishi Manula kama golikipa anatakiwa wapange wachezaji wake waweze kuzuia mashambulizi bila kuruhusu adui awashambulie sana. Pia kingine ni kwamba Simba inatakiwa itafute ushindi kwa udi na uvumba. Katika swala la kutafuta ushindi haitakiwi ijiachie nafasi sana, yani maana yake ifunguke, inatakiwa icheze mchezo inclusive, kina Erasto Nyoni, kina Emmanuel Okwi, kina Meddie Kagere, kina John Bocco, wote wanatakiwa wacheze mchezo wa pamoja. Na pia kitu kingine kinachoziangusha timu sana za ukanda wetu wa Tanzania ni hofu na kukata tamaa baada ya kutoka matokeo yote. Ndio maana unaona mechi ya kwanza pale Captain John Bocco alipokosa penalty kidogo Simba ni kama ilipoteana. Sasa wanatakiwa waamini kwamba mpira ni mchezo wa matokeo, lolote linaweza likatokea ndani ya uwanja katika hizo dakika 90. Wanachotakiwa ni kwamba lolote, hata wakifungwa goli la kwanza, la pili, wao wanachotakiwa ni kuangalia wanafanyaje mpango wa kusawazisha. Na mbinu nyingine ni kwamba kuhakikisha unalinda, kwa sababu timu pinzani mara nyingi zinataka kutafuta matokeo kulingana na uwanja wao nyumbani ndani ya dakika 15 za mwanzo. Dakika 15 za mwanzo Simba wanatakiwa kucheza kwa makini na kwa tahadhari. Na pia kitu kingine, kuna kitu formation inaitwa man to man formation, yani kiasi kwamba unatakiwa ukabe mtu alipo, kwa sababu yani ukabe njia na mtu, kwa sababu mpira unaweza ukapita kwenye njia, unatakiwa uzuie. Lakini pia kucheza na watu, kuto kuwaacha watu. Kuna watu ni wasumbufu, watu mfano kuna mabeki wakubwa kama Nemanja Vidic, nilikuwa naona enzi hizo wakicheza na watu kama kina Fernando Torres, pamoja na kwamba kina Torres walikuwa na uwezo wa kuwasumbua, lakini walikuwa wanajitahidi. Kuna watu kama kina Messi, Messi ana uwezo wa kukomaa akacheza na watu kama Sergio Ramos man to man, kiasi kwamba pamoja na madhara yake, au tuna kwa watu tulioona mechi ya UEFA Champions League kati ya Real Madrid na Liverpool, tuliona jinsi forward hatari wa Liverpool Mo Salah alivyodhibitiwa na Ramos wa Real Madrid, hivyo kumpelekea toke hadi katika mchezo. Mpira ni fitna, hivyo Simba wanatakiwa angalia wachezaji wakali wa TP Mazembe kama kina Tresor Mputu na wengine waweze kuwadhibiti ili.